Kabisa, kuanzia wahudumu, hata yule ananyoa mdada akifika shingoni anajikuta
Eh. Umefanya harusi zaidi ya 3,000.
Na 500.
Over 3500 weddings. Alafu yako ikakushinda.
Pia mpira.
Ya kwangu mbona ipo iko poa.
Enda uchukue.
Nyinyi mbona mpo Kenya huko mko mbali? Mnaonaje kule? Kule ipo tu iko poa.
Una hakika?
Hatari, kabisa vizuri.
Kilichokuleta Kenya?
Bana, kilichonileta Kenya bwana ni birthday yangu ya miaka 40. Nimeona kwa sababu life starts at 40, nimeona nije nianze sehemu nyingine ya maisha yangu Nairobi, Kenya. Kwa hiyo kwa ajili ya future nzuri. Na nashukuru mbingu za Nairobi zimenifungukia.
Mm.
Nimepata marafiki, nimeanza kupata deals kidogo kidogo.
Mm. Naam.
Na najua hata ninavyoondoka na narudi hivi karibuni. Kwa hiyo Nairobi imenitreat vizuri sana sana. So nimekuja kwa ajili ya birthday yangu, yani hasa hiyo ndio kubwa, yani ambayo imeenda vizuri sana sana sana.
Mkae hapo mcheze.
Yule mtu ulikuwa naye jana usiku simwamini. Uko sure ulala peke yako jana usiku?
Nilala peke yangu kabisa, yani nilala mwenyewe kama panga.
MC Pilipili,
Wacha wacha, oh my God.
karibu sana Kenya.
Asante sana bwana Kenya, nimefurahi sana sana bwana.
Huyu ni Mbaruk Mwalimu na nipo na Billy Miya ndani ya Radio 47. Pole kwa majukumu.
Asante sana Mbaruk, sisi Tanzania tunawapenda sana bwana, wewe na Billy Miya.
Angalia watu wanaongea.
Naam.
Billy 100, yani tunaona kama nyinyi ni wa kwetu bwana.
Asante sana. Kitengo kinaitwa Hisi ya Kusahau, ambapo tunampigia simu mtu anatupatia tukio moja katika
Ndio.
Mambo, mnacheza mpira.
maisha yake ambalo hawezi kulisahau daima dawamu.
Ndio.
Na leo tukasema basi Dayboy, wacha tumtafute bwana.
Eh.
Unajua mgeni siku ya kwanza, siku ya pili
Cheza.
Eh.
unapewa jembe ukalime. Sasa kitu gani ambacho huwezi kukisahau?
Unatumwa. Mimi siwezi kusahau kifo cha mama yangu.
Kabebi, rushia mama mpira.
Unajua kifo cha baba yangu aliumwa
Rushia mama mpira.
Naam.
aliumwa sana, akawa nyumbani tunamwombea.
Rushia kama mpira.
Kifo cha mama yangu kilikuwa cha ghafla, ilikuwa ni siku ya harusi ya mdogo
Eh.
Oh.
wangu ambayo mimi mwenyewe ndio nilikuwa MC kwa hiyo harusi, na nilikuwa MC kwa request ya mama yangu.
Bebe. Oh. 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 Oh.
Naam.
I know you're very funny and I want you on that day to make them laugh.
Oh.
Kwa hiyo nataka wewe uchekeshe na mimi nitakuwepo
Oh. Aya, imeponyoka. Chukua
Naam.
na itakuwa ni siku nzuri sana.
tena.
So alikuja, alikuwepo, tulianza kupanga harusi.
Aya, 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 aya. Oh.
Alianza kuongea, namuomba Mungu tena hiyo siku ya harusi niwepo. Nikamwambia mama, usiseme hivyo, wewe utakuwepo tu.
Baby.
Siku ya harusi mama nikafika kanisani, alivyoenda mbele pale kuanza kuongea,
Tata, cheza. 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 Cheza.
Naam.
mimi automatically nilitaka kumshoot video, akawa ameshamaliza. Nikasema mama, mbona leo hajafanya kama anavyofanya kwa kawaida ya.
Ni mchache wa maneno. Eh.
So baadaye tulitoka kwenda kupiga picha kama saa 11 jioni.
Cheza vizuri.
Nikamwambia mama, mbona that was not you?
Mm.
Jinsi unaongea, uchangamfu wako na nini, yani kama ukuwa wewe.
Mm.
Akasema kweli?
Cheza vizuri.
Akasema no, mimi mbona nipo na usiku ndio itakuwa harusi yangu kubwa.
Mm.
Nikamwambia na nguo nilikununulia nguo, nilikununulia wigi, mkoba, why you didn't come with them?
Naam. Mm.
Akasema nimeziweka kwenye kitanda, ndio nikitoka hapa naenda kuzivaa, alafu nakuja kwenye harusi.
Alete nini?
Mm.
Ila wewe jitahidi nenda na uwe MC kwenye harusi na uchekeshe watu. Sababu mimi nilikimbia nikaenda kabadilisha nguo nikaenda kwenye UMC.
Naam.
Saa 1 mama hayupo, saa 2 mama hayupo, saa 3 mama hayupo. Nikasema tuanzeni, mama atatukuta.
Naam.
Nilipofika saa 3:30 nikiwa katikati ya wedding nikapigiwa simu.
Mhm.
Nimeenda kwa DJ nikamwambia nitumie message, niko kwenye kazi. Wakasema bwana, ni issue muhimu sana, kuna wamama wawili wamepata ajali, mmoja amefariki.
Da.
Moyo ukapiga paa, kumbe mama aliondoka na mdogo wake. Kwa hivyo nikamwambia, wakawa wananiita mimi ndo niende. Nikasema hapana, mimi juu ni MC, nikienda watu watashtuka. Kwa hiyo nikamwambia kaka yangu, akaenda. Mimi nikiwa